Habari zenu. If you're watching this video for the first time, kindly just requesting subscribers so that anytime I will upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. Thank you and welcome to my YouTube channel, Mr. Simeon Official. Do you people know who is Njagi? Hapa nataka kueleza kitu hapa, na kama nimesema vibaya mtaniambia. You are free to comment, but what I hate is only bad comments. Okay. Njagi ni mtu ambayo oh, Njagi ni mtu ambayo ni mchawi. Kumbuka alieleza vizuri, akasema yeye alitoka KDF, aliresign kwa sababu waliua mtu. Inamaanisha hii kazi ya kuua mtu na kuuza makidney na parts alianza hata before aingie army. So army, huyu jamaa ametembea kwa waganga tofauti tofauti, hana mganga moja, ako na waganga wengi. Nataka munielewe vizuri. Sasa this guy, unajua we can blame that mama. Ule mama bwana yake alifungwa pale chini. We can really blame that person. Juu, and I know hata mimi nilimblame, but kulingana na kitu ambayo niliona ile wakati Alice alifanyiwa hadi akakuwa confused akapenda Njagi tena, that thing can make me not to hate that woman and not to accept what Njagi did to that guy. Kwanza mmejua who is Njagi. Njagi ni mtu ambayo ni mchawi, muuaji, mtombaji, yani mtu ambayo jangili mkubwa, criminal. More than a criminal, he's a robber, he's more than being a robbery. He's a criminal, ni mchawi, ni malaya. So that's Njagi. That is Njagi. This case, wacha nikwambie. Fred pia ni mwanaume. Yes, nimekubali Fred ni mwanaume. Najua Fred leo nimeamuka, leo sijalala bwana. Nimetoka Mandera, toka Mandera huko Garissa. Mambo ni mengi. Tunatafuta bwana na hatujaoa. Tunatafuta na hatujaoa. Okay. Sasa Njagi, let me tell you Njagi. Fred, my friend. Jaribu tu mali unaweza, lakini ningekuwa wewe, ningekuwa wewe. Ningekuwa wewe. Ningekuwa wewe Fred. Ningeachana na hii case. Huyu jamaa umemwokoa. Good job. Mungu huanga anatumia Sina Dave na Fred. Sana sana Sina Dave. Mungu akubariki. I like your spirit. You have God's spirit. I like your spirit. So, huyu mwanaume umemwokoa. Can that guy still go on with that woman? According to my view, is big no. The guy should run for his life. Manake mimi tangu nizaliwe sijaiona ile kitu nimeona iliona jana. Yaani mwanamke anakubali anaungana na mpango wa kando, anafunga private part ya bwanake na uzi hadi fure vile imefura. Alafu mimi tena nirudi nikae na huyu mama bado namuita baby. Never on earth. Never, never on earth. Something like that can happen. I can do such kind of something. Huyu Njagi, let me tell you the reason why Fred will not manage this man. Kwanza jiulize, mbona huyu jamaa hafungwi na watu kama hao ndio unafaa kae ndani?
Jiuliza mtu kama Ndolo mbona afungwi? Jiuliza, jiuliza. Nataka ujiulize na uniambie. Na usinitusi, nataka tu answer. Ask yourself, why Njagi cannot be jailed? Why Ndolo cannot be jailed? Why these people cannot be jailed? Why Macharia cannot be jailed? Why Kiongozi? Why Master cannot be jailed? But wale wanakuwa jail ni wale wako innocent, someone like Champe alitumika pale. Hey, oi, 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 oi. Hey, leo ni leo manze. Nataka natoa hii episode leo, nimechoka mbaya sana. So mimi Fred hataweza hii Njagi. Only God, only God all the way. Njagi, Njagi, najua kila mtu ako na mission yake, kila mtu ako busy. Lakini mimi ningeomba Riaga kama najua Dave, I know what Dave want from Njagi. Dave atahakikisha Njagi ameokoka. That's what Dave need. Na najua Mungu atatenda mema hapo. Ukiona Dave, si Dave anafuata kitu moja, anashinda kufuata kitu moja, ujue hiyo kitu Dave ataweza kuifanya. So Njagi najua ataombewa, atatafuta tule pasi na ataombea, atawacha hizo mashetani zake, even though itachukua muda sana. So because unajua Njagi, mtu kama Njagi, sa wewe jiulize, someone like Ndolo ameshikwa, ametoka na 500,000, ametoa hiyo pesa wapi? Na Ndolo alikuwa anakuja tu pale ameanza Ndolo aliona kama pesa ya YouTube inampeleka polepole, akasema wacha nirudi niuze watoto wenye nilikuwa nauza. Hiyo ndio kitu Ndolo alifanya, akasema akatenda hivi hivyo. Hebu jiulize 500,000 anatoa wapi? Wale watoto wa Tom, remember, wameuzwa. Wacha nikwambie ukweli, wameuzwa, wameuzwa. Hivyo huku ndio pesa ilitoka. Kama watoto wa Tom waliuzwa, huku ndio Ndolo alipata pesa. Huko ndio Ndolo alipata pesa. Let me tell you the reality. Someone, unajua serikali wa siku hizi sijui shida ni nini. Watu wamependa pesa. Someone like Njagi. Njagi unaweza pata Njagi, mtu kama Njagi akienda ndani anatoa pesa mingi. 10 million, umesoma maybe 5 million, maybe 3 million, maybe 2 million akatoka. Polisi ambayo ako na Njagi sikia tu, wewe nitoe nakupa 10 million. Wewe utakataa? Ajua watakubali. And let me tell you, I know Fred atapata Njagi, but he will not manage him. He will not succeed na hii case hadi awezane na hii case. Atamwacha tu vile vile wengine amewawacha. Sasa hapa tuwezi danganyane. Fred ata drop that case. Tuseme ukweli, hakuna haja tudanganyane hapa. Fred ataweza hiyo case. Fred atamshika, lakini bado atatoka nje. Dave, I know what Dave need from Njagi. Dave anataka Njagi okoke. That's what Dave need from Njagi. But tukisema sijui nipe chukue hii kesi nipewe huyu. Kitu ambayo Mark amekimbia kaacha, na Mark was the best DCI ever. Na amekimbia ameacha. Haya, sisi wacha tuombe tu. Maybe akipiga vizuri atabadilika. Lakini let's just tuungane pamoja tuombe huyu Njagi. Njagi is someone who is not even stay in the world. Is as someone ambaye angesema saa kufa kitambo sana. He's not a human being, that guy is ni mnyama. Ni mnyama. Hata huyo mama huyo atakuja kuregret. Huyo mama huyo anajiita sijui nani, Penina, atakuja kuregret. You think I'm lying? Watch part 2.